Mazingira kama hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima swala la utawala wa sheria litamalaki. Na utawala wa sheria kama wengi mnaofahamu historia yake, kwenye karne ya 6, ya 7, ya 8 huko India, ulianza kwanza kwa kuwajibisha watawala kwamba mfalme ambaye hawezi kuwalinda watu wake alikuwa anapigwa mawe. Wakaenda baadaye wakaja watu wenye akili zaidi, mafilosofa, wakasema haiwezekani kuwajibisha upande mmoja, lazima kuwajibisha pande zote mbili, kwamba lazima kuwe na kitu juu yetu ambacho kinatuongoza. Ndio mambo ya sheria yakaanza kutungwa, na kwamba watu wote wawe sawa mbele ya sheria na waziheshimu sheria. Na iko wazi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba kukosekana kwa utawala wa sheria kumevunja heshima ya nchi nyingi sana, hasa za dunia ya tatu, kumewaletea mavurugu mengi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ni la msingi sana. Rights and Duties Enforcement Act sura ya 3, ile sheria ambayo inatuwezesha sasa kukaza zile haki ambazo ziko ndani ya ule mkataba wa haki za binadamu ili tuweze kuzipata. Katika mazingira kama hayo hakuna sababu ya mtu kunyimwa haki yake iliyoko ndani ya sheria. Ni masuala tu ya utekelezaji, wakati mwingine unakuwa dhaifu, lakini kwa kweli ikikosekana haki tusilaumu serikali wala tusilaumu sheria, tulaumu watendaji wanaohusika na maeneo hayo, kwa sababu sheria zipo na zinatoa kila fursa. Hakuna sababu kwa mfano ya kuchelewesha au kunyima dhamana kwa kosa ambalo lina dhamana, kwa sababu hata kama sheria unayodili nayo haitaki, basi katiba ipo na imeruhusu, na katiba ndiyo sheria mama, hakuna asiyejua. Kwa hiyo mimi siku zote nasema sekta ya sheria Tanzania ina uwezo wa kukua na kutoa haki kwa kila mtu, kwa sababu ukishaanza na katiba na sheria ya kuenforce zile haki zoko ndani ya katiba, basi hakuna sababu ya kukosa kitu haki yoyote ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio haya makubwa ambayo tunayo, lakini tunahitaji pia kuendelea kuwekeza hasa katika ofisi ya DPP ili kuweza, kwa sababu ofisi ya DPP ndio custodian sasa wa haki jinai. Na haki jinai, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu zinawahusu watu wadogo, ndizo ambazo zikikosekana nchi inakuwa na vurugu nyingi sana. Kwa hiyo tuwekeze zaidi ofisi ya DPP, bajeti pamoja na watumishi na training, lakini pia ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambayo ndio inalinda haki zetu zote za mikataba, za uwekezaji. Na sasa hivi dunia inakoelekea lazima ofisi ile iweze kuwa na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo mimi ninatia moyo kwamba walete bajeti ya kutosha na sisi wabunge tuipitishe ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini nimalizie na swala moja tu la madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya. Wanafanya kazi nzuri sana na kila mtu anaona. Lakini vita hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kubwa sana. Kila dunia inavyoendelea, population inavyokuwa na maendeleo yanavyoongezeka, hii vita inazidi kuwa kubwa, na kwa bahati mbaya sana inaendana pia na hii vita ya mambo haya ya ushoga ushoga. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba lazima tuintegrate hili swala kuanzia kwenye mitaala yetu ya shule za msingi. Mtoto anapoingia darasa la kwanza afundishwe ubaya wa madawa ya kulevya, afundishwe ubaya wa ushoga, afundishwe ubaya wa ulevi wa kupindukia. Akienda kanisani, akienda kwenye Sunday school, kwenye madrasa na kwenyewe afundishwe hivyo hivyo, na wakirudi nyumbani kwenye familia tutilie mkazo hapo. Hii vita inakwenda kuwa personal, yani haitakuwa tena kutegemea serikali, itategemea kila mmoja amefundishwa nini na anakuwa kuelekea wapi. Tusitake kufikia maeneo, hatua ambazo wenzetu huko nje wamefikia sasa, mpaka rais analazimika kutoa maamri mengi ya kufuta vitu ambavyo vilishajiingiza sana kwenye jamii kiasi ambavyo vinakuwa shida kubwa.